Muulizaji anasema kuna bwana mmoja alikuwa anasali sala tano hazimpiti kwa jamaa msikitini. Alipatwa na stroke, ni maradhi ya baridi. Sasa amekuwa hawezi tena kusali msikitini, na kwa hali ya ugonjwa wake hatakiwi kupata baridi kwa kutawadha kila mara na kukaa na udhu kila wakati, anashindwa, lakini hataki kupitwa na sala, anasali kwa kukaa bila udhu. Wakati mwingine analazimisha nimswalishe ili tupate jamaa pamoja. Kwa hali hiyo nakosa jamaa ya msikitini ili kumswalisha yeye, na hali hana udhu. Lakini yeye mwenyewe kwa kuwa alikuwa mtu wa kukaa na udhu, huwa anadhani anao udhu wakati wote. Swali, sala zake zinahesabiwa vipi? Mimi kumswalisha kama imamu kwake nahesabiwa vipi ili hali najua hana udhu, ila yeye mwenyewe anadhani ana udhu? Na swali la tatu, ninapomsalisha huwa nimekosa jamaa ya masjid, na nayo hukumu ya sala yangu inakuwa vipi? Jawabu, kwa mujibu wenye ilmu, mtu ambaye hawezi kutawadha kutokana na maradhi, basi anatakiwa tayammum. Kwa ikiwa yeye anatengukwa udhu, kwa mfano kutokwa na upepo, na hawezi kutawadha kutokana na maradhi yake kila wakati, basi ikifika wakati wa sala ambayo anashindwa kutawadha atayammam. Kutayammam kumeruhusiwa kwa mtu ambaye hata nayo maji lakini hawezi kuyatumia. Hili ni moja. Na ikiwa udhu unamtenguka kwa sababu hazuii haja, kwa mfano wengine wanayo salasul bol, yani hazuii haja ndogo, inamtoka kila wakati. Kwa hivyo huyu hukumu yake inatakiwa pale anapotaka kusali aende chooni kwanza akajinadhifishe, alafu ajitoharishe, maana sehemu zilizoingia ile haja ndogo, na aweke kitu cha kuzuia ile haja ndogo ikiwa itatoka tena isimuingie katika nguo zake anazosalia, wala isimuingie katika mwili. Halafu ndio atawadhe. Na kwa kuwa kila wakati wa sala akifanya hivyo itakuwa tabu kwake, anaruhusiwa kuchanganya hata sala mbili, adhuhuri na alasiri, na magharibi aichanganye na isha. Lakini madamu yuko kwake, sio msafiri, anachanganya bila kupunguza rakaa. Kwa hivyo ule udhu mmoja anaweza kusalia sala mbili ikiwa anazichanganya. Ama sala ambazo hazichanganyi, kila mmoja anaisali wakati wake, anatakiwa kila sala atawadhi, kwa vile udhu unakuwa haupo. Lakini kwa sharti kwanza aingie chooni akajitoharishe, kama ile haja ishatoka, na kama yeye hazuii ndo bila shaka itakuwa imetoka. Akishajinadhifisha aweke kitu cha kuzuia isimuingie katika nguo wakati anasali au katika mwili. Halafu baada ya hapo atawadhi akasali, hata kama inatoka wakati yeye anasali, hapana neno, baada ya kishafanya tahadhari hizo au namna hiyo ambayo ya kujilinda najisi isimwenee mwilini. Kwa hiyo ikiwa anafanya hayo, basi hapana neno, sala zake zinakubaliwa. Vinginevyo itabidi afahamishwe namna ya kufanya, kwamba lazima atayammam kama udhu hauzuii kwa sababu ya upepo, kama hawezi kutawala. La ikiwa kwa sababu ya kutokuzuia haja au hata huo upepo ukawa unaendelea time zote, hata ikiwa yumo ndani ya sala vile vile anaruhusiwa kuchanganya sala mbili kwa namna hii. Na kuhusiana na wewe kumsalisha, basi wewe unavyotakiwa kwa kweli usiache sala ya jamaa ya msikitini madamu wewe ni mzima, si mgonjwa. Ila unaruhusiwa kusali msikitini jamaa, halafu ukarudi nyumbani ukamsalisha yeye, na yeye akapata fadhila ya jamaa vile vile. Wewe ukanuia sunna, yeye akasali sala yake pamoja na wewe ya faridha. Ingawa pana khilafu, yani mtu mwenye faridha kusalishwa na mtu mwenye kusali sunna, lakini kauli ambayo Sheikhna Al-Qanubi hafidhahullah raah kaipa uzito ni kwamba inajuzu, kama ilivyokuwa mmoja katika masahaba na Muadh Muadh aliruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali pamoja na yeye, halafu kurejea kwake akawasalishe watu nyumbani kwake, na bila shaka yeye itakuwa nasali sunna wakati wao wanasali faridha. Kwa hivyo hii ndio kauli ambayo ikasema ina nguvu zaidi Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, lakini kasema isichukuliwe isipokuwa kwa dharura, na hapa pana dharura hiyo. Kwa hivyo wewe unaweza kwenda msikitini ukasali jamaa, halafu ukarudi ukamsalisha yeye nyumbani. Wallahu aalam.